Unaamua uvujishe picha zetu, nitakufa.
Wenzenu sina hamu, sina hamu. Nilikuwa namhadithia rafiki yangu kwamba na mwanaume ananijali, mwanaume ananipa pesa, mwanaume yuko vizuri, yani yuko vizuri, yani kwenye kila kitu, kwenye mapenzi, kwenye kukea, kwenye kila kitu. Nikawa namhadithia kila tukikaa naye, lakini alichokuja kunifanyia rafiki yangu, oh my God. Oh. Amemchukua bwanangu, amemchukua. Amemchukua jamani, najuta, najuta kwa nini nilikuwa namhadithia. Najuta mimi, najuta, bora ningeweka siri. Najuta, najuta jamani, inauma nyie, inauma, inauma. Bora angenichinja mimi, bora angenichinja, angenikata hata mguu basi. Ui, ui, nitaweza kweli mimi jamani? Ui, nahisi moyo wangu unatoka. Sikuwa sijai ku experience maumivu ya mapenzi jamani. Ui, sikuwahi kujua kwamba inauma hivi. Inauma, inauma jamani, inauma, inauma, inauma nyie. Ui, Mungu nitie nguvu. Oh, ui. Anione huruma basi tu, anirudishie, anirudishie, anirudishie mimi.
Baada ya video kuweza kuvuja ya Mama J, kumekuwa na malalamiko sana huko mtandaoni mwa Instagram. Kumeweza kutokea mkanganyiko sana. Bwana, kama unavyofahamu, connection ikionekana imevuja mambo mengi hutokea. Basi huko Instagram kuna vituko vingi sana vimetokea huko. Ukiangalia kana kwamba kuna mdada ameonekana akilia kwa sababu ameumizwa sana. Wapo walio comment na kusema kwamba hiki kitu kisijirudie, lakini wapo waliofurahi kuiona.